Kitabu cha Petro anasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba aungurumaye, akizunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Anasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. So ni kama simba anayeunguruma akitafuta wa kummeza. Nataka niingie kwenye maombi kwa ajili yako sasa, kufungua malango yalikuwa yamefungwa na kuzimu, kuangusha madhabahu za giza, kuangusha falme zote za kuzimu zinazoinuka juu yako, juu ya afya yako, juu ya uchumi wako. Bwana akaachilia upako wake katikati yako. Sante Bwana. Kitabu cha Zaburi ya 91, maandiko yanasema, Bwana ni kimbilio langu na ngome yangu. So Bwana ndio kimbilio letu, ndio ngome yetu. Yamkini zipo ngome za kuzimu, Bwana akazinyamazishe, zinazoinuka kufunga uchumi wako, zinazoinuka kuachilia magonjwa juu yako, kuachilia mateso juu yako. Bwana akafungue kila mahali palipofungwa kwenye ulimwengu wa roho. Karabashakataya. Ingia kwenye maombi pamoja nami, twende tukavunje sasa na kuharibu zile nguvu za kuzimu zinazokufuatilia, nguvu za giza zinazojinua juu yako, nguvu za giza zinazojaribu kujiinua kwenye uchumi wako, zinazoachilia vifungo kwenye biashara yako. Wameondoa kibali cha kibiashara kwako, wameondoa kibali cha kukubarika kwenye jamii. Mungu afungue hicho kibali. Malango yako ya uchumi Bwana akayainue na kuyaongeza. Bwana akaachilia upako wake kwa vile na ambavyo amekusudia yeye. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu wa Isaka na Yakobo, ninakuinua majira haya, ninakuinua Jehova Elishadai. Mungu wa kuabudiwa ni wewe, Mungu wa kuinuliwa ni wewe. Tazama Bwana, mama huyu ambaye anafuatilia maombi haya Bwana kupitia simu yake, na achilia Bwana ulinzi katikati yake, nikimfunika kwa damu yako. Tazama ye Bwana, baba huyu ambaye anafuatilia maombi haya Mungu kupitia simu yake. Mtazame binti yule na kijana yule e Bwana, kila ambaye amejiungamanisha na maombi haya e Bwana asubuhi ya leo, na achilia upako wako e Bwana ukapate kushuka juu yake. Ninakwenda kinyume na kila madhabahu zinazoinuka juu yake. Ninasambaratisha e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninaangusha hizo madhabahu za kuzimu, ninazipiga katika jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaangusha hizo roho, ninaangusha hizo madhabahu, ninaangusha hizo falme, ninaangusha hizo ngome kwa moto wa radi, kwa moto wa radi, kwa moto wa radi. Fire katika jina la Yesu Kristo. Na achilia moto, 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 moto. Ninachoma vitongori zao, ninachoma vinyamkela vyao, ninachoma vikaragosi vyao kwa moto wa radi, kwa moto wa radi, kwa moto urao, kwa moto urao, kwa moto urao, kwa moto urao. Na achilia moto wa Yesu, na achilia moto wa Yesu. Fire kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila vikaragosi vinavyoinuka juu yako, kila vinyamkela vinavyoinuka juu yako, pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Moto ulao unashuka. Haijalishi ni uchawi wa Kipemba unaoinuka juu yako, haijalishi ni uchawi wa Kiarabu unaoinuka juu yako, na achilia moto urao, na achilia moto urao, na achilia moto wa Yesu. Haijalishi ni uchawi wa Kizigua, haijalishi ni uchawi wa Kisambaa, haijalishi ni uchawi wa visomo, kwa jina la Yesu Kristo na achilia moto wa radi, na achilia moto wa radi, na sambaratisha hizo nguvu za giza zinaondoka kuanzia leo. Ninaangusha madhabahu zao, naangusha falme zao, naangusha ngome zao, naangusha kwa jina la Yesu. Kila roho za kuzimu zinazoinuka juu yako, pigwa kwa jina la Yesu Kristo, pigwa kwa jina la Yesu. Wanaachia kwenye hiyo biashara yako, wanaachia kwenye uchumi wako, wanaachia kwenye familia yako katika jina la Yesu Kristo. Wanaondoka, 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 wanaondoka. Si mahali penu. Achia hiyo biashara sasa, achia hiyo biashara sasa, achia hiyo biashara sasa. Kila mahali uliposhikilia, kila mahali ulipokamata, Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Natuma moto wa radi, natuma moto wa radi, natuma moto wa radi. Ninaangusha hizo falme zao, naangusha hizo madhabahu zao, kila uchawi unaokufuatilia, kila nguvu za giza zinazoinuka juu yako, katika jina la Yesu zinasambaratika, zinasambaratika, zinaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Unawekwa huru. Damu ya Yesu inapita ndani yako, inakutakasa, unawekwa huru kuanzia leo, kuanzia utosini mwako mpaka unyayoni mwako. Damu ya Yesu inapita. Vyakula vya kuzimu alivyokulisha vinaondoka leo, vinaharibika. Hivyo vyakula alivyokulisha kwa njia ya ndoto unavitapika sasa, vinayayuka kwenye tumbo lako, vinaharibika kuanzia leo kwa moto, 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 moto. Ninaachilia moto wa radi, naachilia moto urao, naachilia moto urao, naachilia moto wa radi, fire kwa jina la Yesu. Unawekwa huru kuanzia sasa, unafunguliwa kuanzia sasa. Vyakula vya kuzimu alivyokulisha kwa njia ya ndoto, hata vikaingia na magonjwa ndani yako ya kuzimu, hata vikaingia na roho ya mikosi, vile vyakula ulivyokula kwa njia ya ndoto, hata vikaingia na mikosi ndani yako, hata vikaingia na magonjwa ndani yako, vikafunga malango yako ya baraka, vinayayuka ndani ya tumbo lako, vinaharibika, vinayayuka ndani ya tumbo lako, vinaharibika. Hivyo vyakula vya kichawi, hivyo vyakula vya kiganga, vyakula vya kuzimu vinaharibika vyote. Tapika kuanzia sasa. Ninakuamuru tapike mahali hapo ulipo. Tapika kwa jina la Yesu. Tapika kwa jina la Yesu. Tapika kwa jina la Yesu. Kila vyakula vya kuzimu vyote ambavyo umekulisha, kila vyakula vya kichawi ambavyo umekulisha, vinaachilia sasa, vinaharibika sasa. Unawekwa huru kuanzia leo, unawekwa huru kuanzia leo. Fire kwa jina la Yesu Kristo. Randa raba sakataya. Oh, sante Bwana, sante Mungu aliye hai. Endelea Bwana kumtendea mjori wako huyu, we Bwana wa sauna majira haya. Ninamkabidhi mikononi mwako Bwana, ukaendelee kumshika mkono Jehova Shama, ukaendelee kumtetea e Bwana, ukaendelee kumwonekania Elishadai, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Baba, ninakuabudu, ninakuinua Jehova Shama. Sante Mungu kwa matendo yako makuu na ya ajabu sana. Baba, ninakuinua kwa maana ni wewe peke yako unatosha. Baba, ninakuinua kwa maana ni wewe peke yako unaweza. Pokea sifa e Bwana majira haya na utukufu. Sante kwa maana Bwana umemfungua kijana wako e Bwana. Sante kwa maana umemfungua mjoli wako Jehova. Ninakuinua Elishadai kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Ninasogeza Bwana kila kitu chake mikononi mwako Jehova. Ondoa kila madhabahu za kuzimu. Ninaharibu, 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 ninaharibu. Narejesha baraka zako ambazo kuzimu alizikamata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Narejesha kila ambacho alikikamata kwenye ulimwengu wa roho kinarejeshwa. Kila ambacho walizuia wakuu wa Uajemi, kila ambacho kilitekwa kwenye ulimwengu wa roho, kila ambacho madhabahu za kuzimu alikikamata, wanaachia kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wanaachia kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu wanarejesha, wanarejesha, wanarejesha katika jina la Yesu Kristo. Kilicholiwa na nzige na madumadu, kilicholiwa na palale na tunutu, Bwana anarejesha kuanzia leo. Bwana anarejesha kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Malango yako yaliyofungwa na kuzimu yanafunguka. Kibali chako kilichozuiwa na kuzimu kinafunguka. Pokea urejesho wa kibiashara, urejesho wa familia yako, urejesho wa ndoa yako, urejesho wa uchumi wako. Bwana anarejesha leo. Urejesho unakuja juu yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti unafunguliwa, unawekwa huru. Hiyo damu ya mwana kondoo inapita inakufungua. Hiyo damu ya Yesu inanena mema ndani yako. Hiyo damu ya Yesu inanena mema ndani yako katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana wa mabwana. Mungu wa kuabudiwa ni wewe, Mungu wa kuinuliwa ni wewe. Asante Bwana Mungu uliye hai. Hakika ni wewe Bwana unatosha Jehova Shama. Hakika ni wewe Bwana unatosha Jehova Jire. Endelea Bwana kuwafungua wajoli wako, endelea kuwatendea. Madhabahu zilizofunga uchumi wake, madhabahu zilizofunga biashara yake, minyororo inakatika, inakatika kwenye mikono yako. Bwana anakupa hatua nyingine, Bwana anakupa viwango vingine, Bwana Anakuinua tena katika jina la Yesu. Kila kamba za nila zinakuachia kwenye miguu yako. Kila vifungo vinakuachia kwenye mwili wako. Mapando ya kuzimu yanakuachia kuanzia sasa. Vifungo vinakuachia kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Mungu wa Isaka na Yakobo. Sante Yesu. Mungu aliye hai anafungua hatua zako sasa. Miguu yako iliyokuwa imefungwa na kamba za nira kwenye ulimwengu wa roho, Bwana anakwenda kufungua. Minyororo ambayo ilikamata mikono yako, Bwana anakwenda kufungua. Malango yako yanafunguliwa. Pingu za kuzimu zilizokufunga zinafunguka. Vizuizi vyote vilivyoinuka juu yako vinaondoka. Adui aliyekaa kwenye njia yako ya mafanikio, pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Fire katika jina la Yesu. Natuma moto wa radi, natuma moto wa radi kwenye zile madhabahu. Natuma moto wa radi kwenye vikao vyao vya kuzimu, walivyokaa kujadili uchumi wako, walivyokaa kuzuia baraka zako. Natuma moto wa radi, natuma moto wa radi. Oh, moto wa radi unashuka, unasambaratisha vikao vyao vya kuzimu, unasambaratisha madhabahu zao, unasambaratisha vinyamkela vyao. Upako wa Bwana unashuka, upako wa Bwana unashuka katika jina la Yesu. Sante Mungu uliye hai, wewe ni Bwana Mungu unayeweza. Sante kwa ajili ya wajoli wako hawa na waachilia mikononi mwako Bwana asubuhi ya leo. Endelea Bwana kuwabariki na kuonekania. Endelea Bwana kuwatunza katika jina la Yesu. Damu yako ya thamani ikanene mema, e Bwana. Damu yako yenye mamlaka ikanene mema Jehova. Katika jina la Yesu, wewe ni Bwana unayeweza yote. Mungu wa kuinuliwa ni wewe, Mungu wa kuabudiwa ni wewe, Mungu wa Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu aliye hai. Sante Bwana wa mabwana. Sante Yesu, kwa maana ni wewe unatosha. Sante Bwana, kwa maana ni wewe Bwana unatenda. Ninakuinua Jehova kwa ajili ya kila mmoja ambaye amechukua hatua ya kujiungamanisha na maombi haya. Bwana, usinyamaze kwa ajili yake Jehova Shama, katika jina la Yesu ninamkabidhi mikononi mwako. Tunaomba tukiamini, amina. Mungu wa mbinguni akubariki sana mpendwa wa Mungu. Ulikuwa nami Godifrey Benardo na hii ni Safari ya Injili East Africa. Mungu akubariki, Mungu akuinue kujiungamanisha na maombi haya. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kwenye Safari ya Injili. Bwana akubariki sana. Karibu sana kwenye maombi saa 3:30 ya usiku. Tunayo maombi ya lisali 1:30, maombi ya shukrani, maombi ya toba, maombi ya kufunguliwa saa 3:30 ya usiku. Lakini pia karibu kwenye maombi ya asubuhi saa 11:30 ya alfajiri mpaka saa 12:30 ya asubuhi. Karibu sana. Mungu akubariki sana. Asante. Amen.